Karibu tena mpenzi mtazamaji, matangazo hewani kwa sasa ni ya Switch Adhuhuri. Uko nami Daniel Kituu, mfasiri wa lugha ishara chini ya kiwambo cha runinga yako kulia ni bwana Michael Maithia. Endelea kusema nasi kupitia njia yetu ya rafa ambayo wazi kabisa 22999 ndani ya 22999, utuambie unatazama kwa wapi na unapokea vipi ya matangazo ya Switch Adhuhuri. Mtazamaji, sasa ni awamu ya pili hii ya matangazo ya Switch Adhuhuri, na kubwa hapa ni ya gumzo kuhusiana na swala hili la BBI ambalo kwa sasa linazungumziwa katika maeneo ya Kisii. Tayari wakuu wengi serikalini tayari wamekita kambi katika maeneo ya Kisii kujadili kwa undani swala hili la BBI. Ripoti hii kwa mara ya kwanza inapelekwa katika gumzo ili kujadiliwa kwa undani zaidi, na moja kwa moja ndani ya studio nitakuwepo naye mtangazaji mwenzangu huyu David Kagina kufanikisha gumzo hili, na vile vile kwa njia ya simu moja kwa moja sasa najiunga naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa HAMMAN Manyora. HAMMAN Manyora, kama kwa sasa unanipata kwa njia ya simu moja kwa moja, hili la BBI limezungumzwa sana, lakini wamekutana Kisii na wanasema kwamba wengi wa upande ama wa mrengo wa upande wa Ruto wamesusia, hawapatikani. Utazungumziaje hili?
Bila shaka tangu mwanzo wa handshake
Naam.
pia sasa kukaja na hii BBI,
Naam.
imekuwa ni wazi kwamba watu wa mlengo wa DP hawakupendezwa na hiyo handshake pamoja na BBI.
Naam.
Kwa hiyo sioni kama ni ajabu kwamba hawako pale Kisii na hawatakuwepo Kakamega na mambo kama hayo.
Naam.
Sasa hawajaunga kikamilifu,
Naam.
na walitokea kama kuipenda kidogo walipoona kwamba haikukuwa na mambo mabaya,
Naam. Aha.
lakini kwa hakika huwa hawaiungi mkono.
Naam, vile vile nimezungumza na mmoja wa wanahabari ambaye amekita kambi katika maeneo hayo, mwanahabari ambaye anafanyia kazi kituo kingine, lakini ameeleza kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta hajaonekana, lakini kuna huyu mkubwa wa masuala ya usalama wa ndani Matiang'i ameonekana na ni kama yuko pale kuwasilisha rais, manake inasemekana ameketi kwa karibu sana na Raila Odinga. Hili linamaanisha nini hili?
Bila shaka Matiang'i si kwamba tu ni waziri, hata waziri ambaye anaelekea kuwa waziri mkuu mwenye uwezo mkubwa, lakini ni mtu ambaye kidogo ni kama rafiki wa karibu sana wa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Kwa hivyo Uhuru Kenyatta kama hayupo na Matiang'i yuko, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yupo.
Naam.
Lakini Matiang'i ni mtu wake wa karibu sana, na inaonekana na kudhihirika na uwezo aliyompa Uhuru Bwana Matiang'i.
Naam. Naam, safari ya BBI ilipong'oa nanga katika ukumbi ule wa Bomas ilionekana kushamiri zaidi, ikaonekana kuzua gumzo katika vyombo vya habari na miongoni mwa Kenya. Kidogo kidogo gumzo lake likadidimia na sasa inaonekana kuamsha tena zile hisia. Utazungumziaje hili?
Bila shaka unaona ilikuwa baada kwamba ile imetokea report ilipokelewa na hisia tofauti tofauti. Mlengo wa Ruto walifurahia, manake waliokuwa wakiogopa kama mabadiliko katika serikali, kuleta waziri mkuu wa nguvu, labda ndio Uhuru achukue, haikuwemo kwenye report.
Naam.
Upande wa Raila nao hawakuridhishwa sana, kwa sababu yale waliotarajia pia yakuwa ndani.
Naam.
Lakini sasa mkondo mwingine umezua na zile hisia sasa zimeibuka tena. Wale walikuwa wakiogopa wameanza kuogopa, wale walikuwa wana matumaini, basi matumaini pia yamekuja mapya sasa, kuanzia hizi mikutano na hivyo na hivyo.
Naam. Naam, pengine upande ule mwingine wa studio niko na mtangazaji mwenzangu David Kagina, nimpe nafasi ya kuuliza mawili matatu. Kwako David Kagina.
Asante sana Kituna kutokea Goma. Labda niulize kwa niaba ya wananchi, unajua wote wanaunga BBI, itakuwaje? Ni vipi kuna wale ambao wanakataa kwenda kufikisha ripoti hii kwa umma, kwa mikutano ya umma, itakuwaje ikiwa wanaiunga? Ni kivipi ambapo wataweza kujiondoa, kujitenga na wale ambao wanawasilisha ripoti hii?
Unajua hawakuwa wakiunga BBI mpaka wakati ripoti ilizinduliwa pale Bomas, na ikaonekana kwamba mambo ambayo walikuwa wakiogopa yangekuwa ndani hayakukuwa ndani. Sasa wakasema wanaiunga mkono. Pia haikuonesha moja kwa moja kuna ile referendum ama kura ya maoni. Kwa hiyo wakasema haraka haraka leteni hii kitu katika bunge tupitishe. Lakini sasa awamu hii ya pili inaonyesha kwamba yale walikuwa wakifurahia hayapo sasa, kwamba yale walikuwa wakiogopa yataweza kupatikana katika awamu hii ya pili, ambaye ni kubadilisha mfumo wa serikali, kuwa na waziri mkuu mwenye uwezo, kuwa na mfumo wa serikali labda wa parliamentary, na hali kama hiyo hawaipingi, hawaipendi. Sasa haiwezekani kwamba waende washangilie kitu ambacho hawapendi.
Manake awamu ya pili ya BBI huenda ikaleta mambo yale yale walikuwa wakiogopa mwanzo.
Na pengine Herman Manyora, swali la mwisho kabisa hili. Wengi wamezungumzia kwamba ripoti ya BBI inapania ama inawania kumpatia rais huyu Uhuru Muigai Kenyatta nafasi nyingine tena ya kukua uongozini. Hili unalichukuliaje hili?
Bila shaka kwa maoni ya wengi ni kwamba huenda 2022 ikampa labda Raila Odinga mamlaka ya kuongoza nchi, na pia kukawa na, kutokana na mabadiliko ya katiba, kukawa na nafasi ambayo aidha itachukuliwa moja kwa moja na Uhuru Kenyatta kama waziri mkuu, au atamweka mtu pale wafanyakazi na Raila ambaye yule mtu kwa pale ni sawa na Uhuru Kenyatta kwa
Kwa hivyo unahisi kwamba Uhuru Kenyatta angali mdogo kuacha siasa?
Hakuna mahali anaenda. Mimi naona ni kama ni kweli hakuna mahali anaenda. Mimi kile kitanishangaza ni kama atang'atuka mamlaka aende zake akapumzike, atizame serikali kwa TV na uongoza. Hiyo itanishangaza.
Naam, shukran sana Herman Manyora kwa kusema nasi kupitia kwa njia ya simu ndani ya Switch Adhuhuri. Shukran sana, tutapatana katika gumzo ingine.
Asante.
Mtazamaji, tukisalia katika masuala hayo ya BBI ni kwamba gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ameunga mkono mpango wa BBI akiwashauri wananchi wakumbatie ama wakumbatie mapendekezo yake kwani yana faida chungu zima katika maisha yao. Hii hapa kauli yake.
Hii Kenya itaenda mbele when national government and us work together and also listen to us. Lakini kwa sababu wale wanaona ni big brother, siku hizi tunapata lecture from everywhere. Waziri ya finance akiamuka anasema kama hujalipa deni sileti pesa, na nikilipa mnanitembelea saa 8 ya usiku. Sasa mnataka tufanye namna gani? Hii deni lazima niangalie ile ya haki nilipe. Ile si I'm not satisfied, I have to take time to check. But if they say now it is a condition to release funds, then we don't expect development in all these places.
Mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia njia yetu ya rafa ambayo wazi kabisa 22999 ndani ya 22999, utuambie usemi wako kuhusiana na taarifa hizi za Switch Adhuhuri, na vile vile umemsikia hapo mchanganuzi wa masuala ya siasa anasema kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta angali mdogo sana kustaafu, na anasema kwamba huenda kuna mpango wake kurudi katika siasa ifikapo mwaka 2022. Mtazamaji, wazo lako ni gani? Unahisi kwamba Rais angali mdogo na unahisi kwamba mpango wa BBI utafanikisha zaidi kuwepo kwa Rais Uhuru Kenyatta katika serikali ijayo? Mtazamaji, sema nasi kupitia njia yetu ya rafa ya 22999 utuambie usemi wako kuhusiana na masuala haya ya siasa na vile vile masuala ya mpango mzima huu wa BBI. Upande ule mwingine wa studio, David Kagina, moja kwa moja umemsikia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa huyo Herman Manyora akizungumza kwa ujasiri zaidi kuhusiana na masuala ya BBI. Ndio mpango huu kwa mara ya kwanza kabisa unafanyika katika maeneo ya Kisii ili kuhamasisha wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya BBI. Wanasema kwamba wanataka kujumuisha vijana zaidi, wanataka kupigana na masuala ya ufisadi, wanataka kuleta serikali yenye ujumuishaji zaidi, na vile vile tarehe 18 itakapofika watakuwepo maeneo ya Kakamega. David Kagina, unahisi kwamba mpango huu kweli ni wa kuwafaa Wakenya ama ni mpango tu wa kuwafaa wanasiasa?
Lakini ukiangalia kwa kina Kituu, utagundua kwamba wakati ambapo BBI ilikuwa yazinduliwa, walisema kwamba nia yake kuu ni kuunganisha Wakenya, lakini jinsi muda unavyosonga unaona kwamba wanasiasa wameanza kupata kiwewe, hasa wale wa maeneo ya magharibi. Ukiangalia wale wa mrengo wa upande wa Ruto wakisema kwamba mikutano hii ya BBI si haswa ya kuunganisha Wakenya, bali ni ya kumpa kigogo wa ODM Raila Odinga nafasi kubwa ama kipaumbele katika maeneo ya magharibi, ila si ya kumfaidi Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo inaenda polepole BBI ikiondoka kutoka kwa mkondo wa kuwaunganisha Wakenya na kuingia kidogo kidogo katika siasa.
Huu muunganiko huu Waswahili wanasema ni muunganiko funiko huu baina ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, utuzungumziaje? Manake wengi walidhani kwamba utafifia, manake wengi walidhani tu ni muunganiko tu wa kisiasa, lakini wamesalia kuwa wandani na ni jambo ambalo linamshtua zaidi naibu wa rais William Ruto.
Kitu kusema kweli, Gandhi, msemaji mkuu wa zamani aliweza kutoa usemi kwa lugha ya Kiingereza akisema there's no free lunch. Maana yake Hamna chamcha cha bure, kila kitu kina malipo na kuna nia nyuma yake.
Naam. Naam.
Ina maana kwamba ile handshake tunafurahia kwamba ilituunganisha kama Wakenya, lakini huenda hiyo haikuwa nia kuu. Lazima kuna gharama ili ile handshake iweze kufanyika, na kwa hivyo haya ndio matokeo yanazidi kujidhihirisha jinsi muda unavyosonga.
Jinsi muda unavyosonga. Mwisho kabisa, pengine unahisi kwamba hii BBI safari yake ingali ipo?
Kwa sasa mambo ni kama yanakwama kidogo kidogo, ukiona wale walio katika mrengo wa Jubilee ikiwa wanajiondoa katika mikutano ya kuandaa hamasisho la umma, inaonyesha kwamba kuna matatizo hapa na pale.
Naam.
Lakini yote yakisemekana, kuna mkutano ambao unanuiwa kufanyika hapo katika ukumbi wa Trans Nzoia siku ya Jumapili, wakisema ni maandalizi ya mikutano ile ya tarehe 18, ambapo viongozi wa Jubilee wamesema hawatajifikisha.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa tunafaa kufanya kuendeleza kampeni ya BBI ili kuhamasisha Wakenya waelewe ni nini kipo ndani, waweze kutoa maoni yao na kuwajulisha ni nini inahusiana na BBI haswa, itabidi viongozi waungane na kuwa pamoja. Lakini ikiwa hawako pamoja, inaonyesha kwamba hizo ni changamoto.
Naam, shukran sana David Kagina. Bila shaka mtazamaji, muda wangu wa kufanikisha matangazo ya Switch Adhuhuri awamu ya kwanza umetamatika kitimilifu. Dakika 25, dakika 29 nimezimega. Nisome rafa mbili tatu kama nilivyoahidi ili niondoke, nimruhusu mtangazaji Abula kuendeleza kipindi Diko Diko. Moja anasema ni Neli natazama nikiwa Ruiru, napata habari vyema kabisa. Mmoja hapa anasema nawapata vyema kutoka maeneo ya Eldoret, Saris Andrew, napata matangazo poa kutoka maeneo ya Nabwala Webuye. Mmoja hapa anasema hey, Switch ni Caleb kutoka Kisii, na kwa kweli teknolojia inaendelea kunawiri kwa kweli, tunapoenda ni pema kabisa, tuendelee hivi hadi mwaka 2030. Anazungumzia kuhusiana na ile taarifa ya David Kagina kwamba kuna mtandao ambao ukiutazama hivi unakuwezesha wewe kupona. Mmoja anasema ni Juma nikiwa Masimba Kanyangi. Mmoja anasema Daktari William Ruto akubali mkondo wa wakuu, la sivyo mwaka 2023 atakuwa kiongozi wa upinzani. Mmoja anasema natazama kutoka Meru na anasema nafuatilia taarifa za Switch TV na vile vile mpango mzima wa BBI. Ni Chris kutoka Ukunda. Anatupata vyema kabisa. Mmoja anasema Switch TV sisi tuko ndani kabisa tukiwa hapa mjini Kitui. Shabiki Shakiki Steven Mbuvi. Mmoja anasema Switch TV tunapata vyema hapa Munyaka Eldoret na Sankale. Mtazamaji, rafa nyingi kabisa zinazidi kurindima rindima, siwezi zisoma zote kutokana na tatizo la muda, lakini nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako wa dakika 30 kutazama Switch Adhuhuri, na kwa sasa nakusihi usibanduke, manake kipindi ngangari zaidi, kipindi maridhawa zaidi cha Diko Diko Viwanjani kitakuwa kinajaa hewani wakati wowote kutoka sasa, na mtangazaji nguli wa masala spoti Abula atakuwa anafanikisha zaidi. Nitakuwa namwachia kiti hiki kukupasha mengi zaidi katika ulingo wa spoti dakika 30 zingine zijazo. Kutoka kwangu Daniel Kituu na mtangazaji mwenzangu David Kagina na vile vile mfasiri wa lugha ya ishara Bwana Michael Maithi ambaye ataendeleza kipindi Diko Diko Viwanjani, tunasema masalamu.